Kiarabu, kwa matumizi ya lugha ya Kiarabu, neno hili hutumika neno moja inaitwa salaf. Baba yako kwako wewe katika lugha ni salafu wako. Lugha, nazungumza lugha, na tofauti ya lugha na sheria au istilahi. Lakini katika lugha ya Kiarabu ikisema kila aliyekutangulia wewe itafaa kumwita huyu ni salaf kwako kilugha. Mnielewe vizuri. Kusema mimi salafu bwana. Vipi? Nafuata babangu mimi. Hapo umetumia neno hilo kilugha. Kilugha neno as-salaf ni kile aliyekutangulia, amekutangulia katika ilmu, amekutangulia katika iman, amekutangulia katika fadla, amekutangulia katika ihsan. Huyu anakuwa kwako wewe ni mtangulizi. Na haya ndivyo aliyosema al-Imam Ibn Manzur al-Ifriqi mwenye Lisanu al-Arab, anasema wasalafu aidha man taqaddamaka min abaika. As-salafu vile vile ni wale waliokutangulia miongoni mwa wazee wako, wadhawi qarabatika, na jamaa zako, ndugu zako, alladhina fawqak, ambao wako juu yako, fi sinni wal fadl, kiumri na fadla. Watu waliokutangulia wewe kiumri na fadla katika lugha. Walihadha summiya as-sadru al-awwal min at-tabi'in as-salaf as-salih. Na kwa sababu hii wakaitwa wale waliotangulia, wale watu wa mwanzo wale katika tabi'in, wakaitwa as-salaf as-salih. Katika sheria au katika istilahi likisemwa neno as-salaf, al-Imam al-Qalqashani rahimahullah ta'ala anatuambia katika Tahriru al-Maqala kwamba as-salafu as-salih. Sasa tunaposema sisi ni wafuasi wa as-salaf, tena as-salih, tunajinasibu na as-salaf. Hii salafia ni nisba ya as-salaf. Tunaposema maneno haya, maana yake sasa ni kwamba sisi tuwafuata watangulizi wema. Ni kina nani hao watangulizi wema katika hii dini? Wa humus sadrul awwalu, ni wale watangulizi wale wa mwanzo wale, arrasikhuna fi ilmi, wale waliobobea katika ilmu, almuhtaduna bihadi nabii sallallahu alaihi wasallam, wenye kufuata muongozo wa mtume sallallahu alaihi wasallam, alhafidhuna lisunnatihi, wenye kuzihifadhi sunna zake, yani wakawa wamezihami sunna zake. Ikhtarahumullahu ta'ala lisuhbati nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, watu ambao Allah aliwateua kwa ajili ya kusuhubiana na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wantakhabahum, na akawachagua wao, liiqamati dinihi, kwa ajili ya kuisimamisha dini yake. Hao kwa ufupi, sisi watangulizi wetu ni masahaba na tabi'in, wanafunzi wa masahaba, wa atba'u tabi'in, na wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba. Sisi kwetu hao ndio watangulizi na ndio viigizo vyetu, kiigizo chema kwetu. As-salafiyya, ule usalafi, nisbatu fahiya nisbatu ila salaf. Salafia maana yake, usalafi maana yake ni kujinasibu, kujinasibisha na salafi, kujinasibisha na watangulizi wema. Salafia maana yake ni kujinasibisha kwamba mimi na mimi na wafuata wale. Usalafi maana yake ni wewe kujinasibisha na wale waliotangulia, kwamba mimi mwenendo wangu na wafuata wale. Ndio maana ya as-salafia. Neno as-salafia, huo usalafi huo, maana yake ni kujinasibu na wale waliotangulia, kujinasibisha na wale, kwamba mimi Imani na itikadi, akhlaqi na mwenendo na ibada, utaratibu wangu wa dini nafuata mwenendo wa wale, na ukawa uko hivyo kweli, ukawa uko hivyo kweli. Sasa hiki kitendo cha wewe kujinasibu na wale ndio kinachoitwa usalafia. Wewe ukijinasibu na wale, sisi tutakuita wewe salafiyun. Lazima hii iwepo mwisho, yun. Hii ndio nisba sasa, salafiyun. Sasa mimi ni salafiyun, maana yake mimi najinasibisha na wale waliotutangulia.